Wa mwanamke mwenzie kwa urahisi zaidi. Sasa jirani, rafiki, ndugu katika wanawake wenzio anaweza kuwa adui mkubwa wa kukutia motoni. Sio kila unachoambiwa na shoga yako, jirani yako, dada yako, ndugu yako ukakiona cha thamani ukakifanya. Wakati anakushawishi, kumbuka yuko Mwenyezi Mungu aliyekuumba na kukupa uhai, ambaye ameleta maamrisho na ameweka makatazo. Jilazimishe kila alichokataza Mwenyezi Mungu unakiacha, hata kama kimeamrishwa na mama yako mzazi. Hakikisha kila kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu unakiacha, hata kama aliyekuwalazimisha na kukushawishi ni ndugu yako wa damu. Hakikisha kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu unakifanya, hata kama unashughulishwa na ndugu yako wa karibu. Kuna watu wanashughulishwa na ndugu zao wa karibu, wanaacha amri za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya shughulisho ya ndugu wake wa karibu. Ndugu yako anaweza kukupa kazi ya kuuza duka, anaweza kukupa kazi ya usafi nyumbani, anaweza kukupa kazi ya kufua, anaweza kukupa kazi ya biashara, lakini akakwambia muda wa swala ukisimama kuswali, anakwambia na wewe bwana, muda wa swala wateja wanakuja, kama unataka kuswali kaa nyumbani. Mimi siwezi kukaa na mtu anayetaka kuswali swali, mtu anayetaka ibada ibada, mtu anayesimama simama usiku akaja kazini anasinzia sinzia, anashindwa kufanya kazi zangu. Huyo ndugu muogope kama ukoma. Achana na biashara zake, achana na kazi yake, achana na shughuli zake, amua kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakupa kazi bora kuliko kazi ya huyo unayemtegemea, kwa sababu huyo unayemtegemea atakusalitisha na Mwenyezi Mungu. Baada ya miezi 6 atakata roho, ndugu zake na watoto wake watachukua hizo mali, na wewe hilo eneo utatolewa. Kwa Mungu umejisaliti, umekosa, na duniani Mungu kamchukua kiumbe pa kusimamia na pa kupashika huna. Unadhani utakuwa mgeni wa nani? Sababu ukimtegemea kiumbe, Mungu anaweza kumuondoa kwake. Ushaasi, umekosa, kiumbe kamuondoa, umekosa, unakuwa mgeni wa nani? Lolote unaloamrishwa na ndugu zako katika yale unayotakiwa kuyafanya ili uyaache, hakikisha hufanyi hivyo. Hakikisha hufanyi hivyo. Mbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo haikuwa siku ya mawaidha, leo ilikuwa siku ya dua. Lakini kufanya dua pasi na kuelekezana dua yenyewe ni nini na unapaswa kufanya nini, inawezekana ukaondoka hapa na zero. Ndiyo maana kwanza nikaanza kuzungumza mwezi wa Ramadhani. Angalia mwezi wa Ramadhani kutokana na matukio muhimu yaliyomo ndani yake. Faida miongoni mwa faida zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika siku za kawaida, sikiliza maisha ya kawaida ya Muislamu. Katika siku za kawaida zisizokuwa ile miezi mitukufu wala huu mwezi wa Ramadhani, toa sasa miezi mingapi hapo? 5 katika 10, bakiza miezi mingapi? 7. Tumeelewana sawa sawa, kwa sababu miezi kwa 12. Katika siku za kawaida ambazo si katika miezi mitukufu ile minne wala huu mwezi wa Ramadhani, ukiadhimia kufanya jema kwamba leo kesho nikiamka salama nitamtafuta mtu nimpatie 500 sadaka. Umeweka nini hapo? Hujatoa eh? Wala kesho hujafika eh? Mungu anakulipa thawabu moja. Mungu anakulipa ngapi? Thawabu moja. Yaani ile kutia nia tu kwamba kesho nitafanya, kwenye daftari lako Mungu anaweka moja, lakini moja itawekwa ikiwa hiyo 500 unayo, au umesema inshallah katika pato langu la kesho nitatoa 500, Mungu anaandika moja. Na hii moja italipwa hata kama Mungu hatokupa pato kabisa, Mungu atailipa kwa sababu innamal amali biniyati.
Na ukipata ukitoa, Mungu anakulipa, ila ukipata usipotoa, Mungu anaifuta hii moja. Lakini ukipata ukatoa, kile kitendo cha kutoa inahama ile moja, unalipwa 10. Unalipwa ngapi? 10. Unalipwa ngapi? 10. Kwa ile 500 unalipwa ngapi? 10. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo nia ya kutoa thawabu yake ni moja, toleo lenyewe thawabu yake ni ngapi? 10, katika miezi ya kawaida isiyokuwa ile miezi minne wala ule mwezi mmoja wa Ramadhani. Lakini sasa ikiwa katika ile miezi minne mitukufu hau mwezi wa Ramadhani, ukitoa moja unalipwa 70 mpaka 700. Yani ile ikhlasi yako ndiyo itapandisha thamani ya daraja ya unachokitoa. Tumeelewana sawa? Kwa hiyo kutoka kwenye 10 inahama mpaka 700. Kwa hiyo ile thamani ya nia ambayo Mungu alikuwa akiilipisha moja, automatically inabatilika, inakuwa ngapi? 10. Yani nia tu ina 10, kitendo kina 70 mpaka 700. Hebu niambie wewe, mwezi wa Ramadhani huu nani anaweza kwenda motoni tena na hali unapumua? Ibada ndo tumezisema, thawabu zake zimekaa hivyo. Misamaha ndo tumeisema, utaratibu wake ndo huo nilokuelekezeni. Malipo yake yamepandishwa kutoka 10 mpaka 70, kutoka 70 mpaka 700. Na hayo ni matendo yanayofanyika ndani ya Ramadhani: kutoa, kusaidia, kufanya heri, vyote vile vya heri unavyovifanya, hata kutafuta riziki yako ya kawaida. Yani unatoka mwezi wa Ramadhani unakwenda kutafuta riziki ya kula watoto wako, yale malipo yake yanaanza 70 kwenda 700. Kutafuta riziki Mungu analipa. Sikwambii ibada yenyewe ya saumu. Ibada yenyewe ya saumu Mungu ashamwambia Mtume, saumu yangu mimi na malipo yake nayajua mimi. Hakuna kiumbe anajua malipo ya saumu. Yani ukikutana na Mungu ndo ataamua ule mzigo wa thawabu za saumu zako uwapa. Maana yake ibada ya saumu malipo yake kwa Mungu ni surprise. Ni nini? Surprise. Kumbe Mungu ana surprise bwana. Surprise una wewe tu na mkeo na mumeo. Allah ana surprise. Moja ya vitu alivyosema surprise malipo yake ni nini? Saumu. Yaani si tufunge tu tusitake kujua Mungu atatulipa nini. Saumu utakutana nayo siku ya Kiyama. Mungu unakutana naye anakwambia misaumu yako hii hapa. Lakini kwa kuwa ni surprise, haya mawili lazima uyakubali na uyajue. Kwa kuwa ni surprise, haya mawili lazima uyakubali na uyajue. Hata duniani kuna mtu anafungiwa boksi la surprise lina chapa, lina keki. Sawa sawa. Kuna mtu anafungiwa boksi la surprise lina dhahabu. Sawa sawa. Kuna mtu anafungiwa boksi la surprise lina fedha. Sawa sawa. Kuna mtu anafungiwa boksi la surprise lina pesa. Sawa sawa. Kuna mtu anafungiwa boksi la surprise lina pipi. Boksi la surprise lina nini? Yaani wako watu siku ya Kiyama watakwenda wakiamini wamefunga miaka 10 duniani, lakini anakuta thawabu 6. Kuna mtu atakwenda atakutana na thawabu za miaka 2 aliyofunga na ibada zake, ana mlima wa dhahabu wa thawabu. Sasa nini kitafanya boksi lako la surprise ya ibada ya saumu liweze kuwa na malipo makubwa? Ni namna utakavyoifunga saumu kwa usahihi. Utakavyoifunga saumu kwa usahihi. Kuna watu hawafungi saumu kwa usahihi. Umefunga saumu lakini unacheza karata. Saa 7 mchana nimekuoa, nipe mavi. Ndio. Yaani saa 7 mchana wanacheza albastini au lastikadi, nipe mavi, lamba mavi.
Yaani kuna vitu unaona kabisa mdomo wa Muislamu haupaswi kuvifanya ndani ya Ramadhani. Ukimuuliza kwa nini unacheza karata, sema naupoteza muda. Umeupoteza kweli, boksi lako utalikuta na pipi tu au manjenga ya ovyo ovyo, ngandila ngandila zile zimejazana kwenye boksi. Kwa sababu saumu malipo yake ni nini? Surprise. Sasa boksi lako lijae mlima wa thawabu, ni wewe mwenyewe kwanza kufanya ibada vizuri, kufanya ibada vizuri. Sheikh Abdallah, naomba uende kwa Mama Ismaili uniletee tasbihi, au nimeibeba? Ya Rabbi, basi ninayo. Kwa hiyo kwanza we mwenyewe ni kuifanya ibada yako iwe yenye kukubalika. Hakikisha ndani ya mchana wa Ramadhani huzungumzi maneno ya kijingajinga. Kama huwezi kusoma Qur'ani, najua wengi hamjasoma Qur'ani, hata kushika msahafu cha kusoma hukijui, kama mie Dr. Sulle. Kichwani umehifadhi kuruhu Allahu na alhamdu bismillahir rahmanir rahim, ndio unazozijua, wala hujakosa. Kila unapokosa muda, unapoona muda wako umeheng, hufui, hupiki, hufanyi chochote, nenda kakae kwenye mswala, soma hicho unachokijua mpaka ulale. Sijui mnanielewa? Usiondoke kwenda kwa jirani yako mkaanza kupiga soga na kuanza kuwashambulia watu kwa maneno. Nikwambie, Ramadhani imemjia vibaya mwaka huu. Kwa nini? Kapata kifungu cha muhogo na magimbi na watoto wale atawalisha nini? Daku ya leo hajui anakula ugali. Yaani haya maneno, ushashinda njaa, ushashinda, huna saumu. Kwa sababu ulichopaswa kufanya baada ya kumuona ana magimbi matupu na wewe una tambi, ungezigawa tambi zinazokutosha, nyingine ukampelekea. Saumu yako na yake zote ungefunga wewe, kwa sababu umemfutulisha, saumu yake ungeifungiwa na yako umefunga. Kwa siku moja ungefunga saumu ngapi? Ndio maana saumu imekuwa ni surprise. Kuna watu kafunga mwezi mmoja, lakini kiama atajikuta na saumu 2000. Mwezi mmoja tu, lakini kafunga miezi 2000. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu 2000 walifuturu kwa ajili yake. Kwa kokwa ya tende tu. Tende za shilingi 5000 peleka msikitini muda wa sala, wagawie mmoja mmoja. Yeye analipwa na wewe uliyemfutulisha unalipwa. Maji ya kunywa, chukua chupa za shilingi 500 500, vichupa vidogo 10, nenda navyo msikitini. 10 tuingia navyo msikitini. Kabla ya adhana kabidhi watu wanywe. Panakaribia kuadhiniwa, muda ukiingia afturu funda moja. Yeye analipwa thawabu za funga hiyo na wewe unalipwa thawabu za funga hiyo. Angalia Mungu alivyo wa ajabu. Hata kama yeye kafunga saumu yake na makovu na madonda, wewe unalipwa kama alivyofunga Mtume Muhammad. Yaani Mungu haangalii makovu ya saumu yako, Mungu anaangalia ubora wa saumu yako, kwa sababu umemfutulisha mtu kwa kheri. Lakini ukiitumia saumu kwenda kupiga soga, ukiitumia saumu kwenda kupiga maneno, umeumia. Umefanyaje? Umeumia. Huna kitu. Huna nini? Huna kitu. Utashinda njaa wewe. Ndio siku ya kiyama boksi linafunguliwa, unaona lundo la, maana malundo yatafanana, ujue makubwa makubwa, lundo la boksi. Sema nasubiri saumu yangu. Fungua ndani unakuta maganda ya pipi na pipi pia ishaliwa, kula nailoni sasa. Hakuna thawabu. Kwa nini hakuna thawabu? Kwa sababu uliitumia saumu kwa usengenyi. Tumia saumu kwa mapenzi, kwa khushu, kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa tarajio la malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanasema mi sijui kunuia saumu jamani. Wako. Leo nilipigiwa simu asubuhi. Unajua hii mitandao ya kijamii ina mambo mengi. Bai kama saa 2:30 hivi, saa 2 kama kasoro dakika 5. So baada ya kusali alfajiri nilirudi kulala kidogo, 2 kasoro 5 nikaamka.
Kawasha simu zangu, kapokea simu ya mtu mmoja yuko Tabora, mtaa wa Mwinyi, kijana wa umri wa miaka 25, kasilimu lakini, ila nikaona hii ni darsa, nikienda kwa kina mama nitaizungumza. Ni mtu kwa Wafipa huko Sumbawanga huko. Ambia dokta, mimi nimeona kazi zako kwenye mitandao ya kijamii, nakupenda sana, najifunza mengi kwako, lakini nina jambo. Jambo lenyewe dokta, mi wazazi wangu wananiambia nimesilimu, hawanitaki, hasa mamangu anasema nikatafute mama mwingine. Nikamjenga kiimani sana, lakini mwisho wa siku nikamwambia natarajia kuja Tabora siku si nyingi, tuonane, alafu niangalie namna gani nitakuwa na wewe katika maisha yako ya dini. Walila alhamdu, nimefanikiwa kidogo kulealea watoto wawili watatu wa dini ambao si familia yangu, lakini kwa ajili ya kufukuzwa kwenye familia, wajua mimi nasilimisha silimisha sana, so mimi nafanya mihadhara ya Biblia na Qur'ani pia. Basi nikasema nitakuja kukuchukua niangalie namna gani na kusaidia kuimarisha ibada yako na kukumakinisha katika Uislamu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa akanambia, unajua wamenitia stress mpaka leo sijafunga. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Ambia sijui, kwanza hata kwa sijui kwa kufunga kwenyewe nia ya saumu naitiaje? Kwa sababu mimi nimesilimu huku Tabora, mi kwetu Ufipani huko kwetu Wakristo wengi, kwa hata sijui nia ya kutia kufunga. Nikasema hili inawezekana hata baadhi ya Waislamu hawajui nia ya kufunga, na wengine wanadhani ili saumu iwe lazima useme na waitu saumu ghadi an adai min yaumi shahri ramadhani lillahi taala hadhihi sana lillahi taala, lazima useme hayo maneno. Innamal amali, innamal amali, innamal amali. Ehe, wewe kuna siku unalala unasema kwa 2000 nilionayo kesho natamani kunywa chai na mandazi. Unatamani kunywa chai na 2000 unayo, lakini unatamani kunywa chai na iki kitendo cha kusema kesho natamani kunywa chai na maandazi ndiyo nini? Basi na kufunga ndo hivyo. Kile kusema inshallah kesho nitafunga moyoni ndo ushatia nia. Si mmenielewa nyie? Usije ukasema mimi sijasemeshwa yale maneno ya kufunga leo nakula. Maana kuna watu wafungi mpaka asemeshwe hayo maneno. Na waitu na waitu somo ghadi somo ghadi anadai anadai mi yaumi mi yaumi fardhu ramadhani li hadhihi. Yani hayo maneno ni mbwembwe tu. Hayo maneno ni nini? Mbwembwe tu. Innamal amali. Mungu anataka kuona umeweka nia kesho ya kufunga, tena nia hata ukiweza kwa Kisukuma sema, tia moyoni kwa Kisukuma, gete gete Ramadhani tomorrow. Kama unaweza Kindengereko nia weka, kama unaweza Kinyamwezi weka. Maana Mnyamwezi mmoja siku moja tuko Rufiji kwenye maulidi, Wanyamwezi wana shida hawa, tuko kwenye maulidi, anasikia, unajua si kwetu maulidi tunapenda sana Rufiji. Watu wa twarika walianzia kwetu kule, sababu Uislamu ulianzia pwani kule. Sisi kwetu Waislamu ni wengi na ndio kabila pekee hakuna Mkristo wa kuzaliwa. Kabila langu mimi hakuna Mkristo wa kuzaliwa, labda wa miaka hii ya karibuni baba yake karitadi ndo amzae Mkristo, lakini kabila langu mimi hakuna Mkristo wa kuzaliwa, hakuna hata mmoja wa bahati mbaya, labda vijana walioritadi juzi. Kwetu sisi wengi tumesoma Uislamu na Qur'ani. Katika kabila ambazo tumefanikiwa Uislamu 100% ni kabila letu, na ndo kabila linaishi kidhalili na kimaskini kuliko lolote Tanzania. Mi kijijini kwangu kama kuna nyumba za bati hazizidi 10 ikiwemo na ya kwangu. Yaani watu wote wanaishi katika nyumba za nyasi, za makuti na udongo. Wallahi mimi kila mwisho wa mwaka, kila mwisho mwezi wa Ramadhani lazima nifanye fikira ya kupeleka nguvu za futari kwetu. Watu wanaishi maisha ya dhiki mno. Dhiki mno.
Yaani kwetu sisi ni watu maskini kupitiliza. Yaani mimi Sule ni miongoni mwa watajiri wa kwetu, eti Sule mimi na mimi tajiri. Kuna watu wanafika mara kwa sana, mpigieni Sule angalau tuletee hata kilo 50 za unga. Tukoroge uji tu hapa msikitini maisha yaende. Maskini mimi kwetu. Mimi mpaka miaka 7 iliyopita 2004 kijijini kwetu kulikuwa na msikiti, banda la njiwa lina nafuu. Mpaka 2004 banda la njiwa msikiti wa kwetu lina nafuu, na Allah shahidi. 2005, 2015, 14, 15, na huyu mwanamkuu Mama Ismaili mke wangu huyu wa pili aliniambia tujenge msikiti nyumbani. Tumeanza kujenga msikiti kijijini kwangu kabla sijajenga nyumba yangu ishi. Yaani mimi mwenyewe nikifika nafikia kwenye nyumba ya baba ya tembe za makuti na udongo, haina hata dirisha, unanusa vumbi, lakini tunajenga msikiti. Na walila alhamdu, Mungu alituwafikisha. Tumejenga msikiti wa kama watu 600 hivi kwa wakati mmoja. Yaani katika misikiti bora sasa hivi kwetu na msikiti wa kijijini kwetu huo. Na baadhi ya Waislamu wakasaidia pale ambako mimi niliishia, msikiti ukaisha hivyo. Kwa ni watu wanaishi maisha ya dhiki sana, maisha ya shida. Yaani kijijini kwetu au wilaya yetu ni maisha ya dhiki kweli kweli. Hata wilaya yetu sisi ndio wilaya pekee barabara yake ya kuelekea wilayani ni ya matope. Mvua ikinyesha hamna kwenda wilayani kwangu mimi. Tanzania hii sio mbali, Tanzania hii. Lakini kwa sababu sisi kwetu Waislamu ni wengi, ukweli ni kwamba maeneo yenye Waislamu wengi yamechelewa kupata maendeleo. Yaani wewe angalia tu nchi, maeneo yenye Waislamu wengi ndio yamechelewa kupata maendeleo. Maeneo mengi yenye Waislamu ndiyo yamechelewa kupata maendeleo katika nchi yetu. Sasa mimi nakwambia kwetu barabara ni ya vumbi. Mimi nikitoka Dar es Salaam nikifika Kibiti nashika barabara ya vumbi kwenda kwangu kilomita karibu 60. Ikifika mwezi wa 4 kama huu hakuna basi inayokwenda wala daladala mpaka masika iishe. Yaani hata kama kafa mtu lazima ufike Kibiti upande pikipiki tangu asubuhi mpaka kesho yake jioni ndo unafika kilomita 30 ndani ya pikipiki. Tuna hali ngumu sana si kwetu. Lakini Waislamu ni wengi kupitiliza. Asilimia 99.999 Waislamu. Ukimuona Mkristo kwetu, mwalimu wa shule, daktari, bwana shamba, yani hakuna mtu wa kabila la kwetu tipikale kazaliwa Mkristo, hayupo. Labda awe Kartadi. Maana yake ni moja ya maeneo yenye Waislamu wengi. Sasa mpaka nimesahau hata nilikuwa nazungumza nini. Imeniumiza sana. Unajua ninapofikiria kwetu huwa napata maumivu sana.